Sema pole kwa wale watu ambao walikufa huko Homa Bay. Sisi tunataka kuambia Gladys Wanga na Peter Kaluma na Orengo na Babu na hawa akina Sifuna wote, muache hii maneno ya kuua watu. Sisi tunajua siasa ni vita na siasa inawaa vita, lakini mimi nataka kusema before Linda Mwananchi waende huko Homa Bay, ilikuwa date 15, tuliona kuna jamaa anaitwa Tagom 002 anakujanga hapa, ni gunu wa Linda Mwananchi. Huyu jamaa alikuja, alikuwa TikTok na Facebook na kila mahali, alikuwa anapiga kifua, anasema vile ataenda sijui kumdefile sijui Wanga, sijui ataenda kumfanyia nini Wanga, anapiga kifua mpaka mimi nikampigia simu nikamwambia, bro, unajua kama umeona mrembo mahali na unataka kumuendea, usianze kwa kutuma threats before uende huko. Kwanza endea, ukimpata ndio unaanza kumthreaten. Sasa huyu jamaa alikuwa na hao majamaa walikuwa na akina Babu wanasema tunakuja Homa Bay na tutakutana na nyinyi. So hao watu walikuwa wanaendea vita, lakini walikutana na vita. So mimi nataka kusema hata nyinyi kama huko sijui DCP, kama huko hata sisi tuko UDA, lakini Gachagua ametuambia anakuja Emurua Dikirr na huko ni Kipsigis. Lakini Gachagua hajasema anakuja kupigana, amesema anakuja kusema pole kwa sababu ya Mheshimiwa Ngong na kuongea na watu huko. Na kwa sababu sisi Wakalenjin hatupendi vita na hatutaki vita na mtu. Tumesema kwa sababu Gachagua hajatuthreaten. Gachagua hajasema anakuja kupigana na sisi. Sisi tunamkaribisha huko na mtaona itakuwa peaceful kwa sababu sisi tunapenda amani. So hao watu walinda wananchi waambiwe ya kwamba wanaume wakienda kwa vita, usitangaze useme mimi nakuja kukupiga. Sema tu nakuja tunapigana kwa sababu hauwezi jua results. Maybe wewe ndio utapigwa. So mimi nataka kuambia hao viongozi, tuliona Orengo. Orengo ameshuka na goons pale na panga, na kwanza ni kama alikuwa amekunywa pusa. Orengo anastaka mbaya na anashuka na panga na anasema ya kwamba yeye ndiye amepigwa na yeye ako na panga. So lazima tukemee hawa watu walinda wananchi waelewe. Wamejitokeza na wasema wanataka Sifuna kuwa president. Lazima waambiwe vizuri. Mzee Kenyatta ndiye akuwe president. Unajua hawa ni watu wadogo hawaelewi siasa na ni activist wengi wako kwa hiyo group hawaelewi siasa. Ile ndio Mzee Kenyatta akuwe president. Lazima waambiwe watu wengi walikufa. Akina sijui kwa Italia Samoei walikufa ndio Kenyatta akuwe president. Ndio Moi achunge president yake. Watu wengi waliuawa. Ndio Kibaki akaingia president. Na mimi mnajua hata 2007 ndio akaprevent. Wakikuyu walimwapisha Kibaki saa moja hapa. Watu wengi walikufa. Sisi Wakale tulikuwa tumesema tunataka Raila akuwe president. Huko kwetu tulichomwa 2007 vibaya sana. Watu walitupiga kwa sababu tulikuwa tumejitolea. So watu walinda wananchi waambiwe, kama mmesema ukweli, mtataka Sifuna akuwe president. Hii ni kujitolea na hii ni mapambano. Lazima ni safari na si rahisi. So ni vita, watu wako prepare. Hii maana ya kulia, mnalia na ni mapema. Bado miezi 7 9 ama ni bado. Mmetoka Homa Bay hivyo juzi. Huyu msichana anaitwa Wanga na Kaluma amewastua, mmeanza kustuka. Unajua vita ukienda, sisi tuliendanga Kondele huko wakati wa 2021 Ruto alikuwa president. Ruto alituita akatuambia vijana mnataka nikuwe president. Tukamwambia eh. Akasema mnajua ina cost mpaka maisha. Tukasema eh. Akasema mko tayari? Tukasema ndio. Sisi hata mimi niko na alama Kondele nilikatwa. Huyu jamaa alikuwa anataka kichwa nikaambia chukua mguu. So lazima watu waelewe hii ni siasa. Na kama umeingia siasa, kubali game. Wakikuja pia unatokelezea. Na mliona Babu. Babu is a general. Lakini tunataka kuambia Babu punguza. Unajua kama ingekuwa Babu, I swear Sifuna angeingia Homa Bay. Babu ndio alijaribu na mliona alikuwa anasema enda hivyo Joele ni wa sita ni wangapi, at least anasikia good. Hivyo ndio generali anakuanga. So mtu mwenye anaelewa siasa kwa Linda Mwananchi ni Babu Owino peke yake. Unajua Orengo ni activist, ameishi akiwa activist, akiwa activist. So watu wajipange. Gladys Wanga pale, unajua Gladys Wanga ni governor wa Homa Bay. So hata wewe unataka kuja Uasin Gishu bila kuambia governor na umeanza kuthreaten governor, umeanza kuthreaten kila mtu. Si utakimbizwa mbio. Mliona watu wenye wako Linda Mwananchi pia wanashangaza. Kuna msichana hapo sijui anaitwanga nani, alimtusi Raila. Alicheka Raila alikufa akacheka. Na kwa Raila ni Homa Bay.
Nani huyo?
Alafu mnataka kumpeleka ati aende aonekane juu ya gari na yeye ndiye alitusi Raila. Juzi ametusi Ruto hapa sijui Kilgoris. Amesema akina Ruto sijui kitu ingefanyika wakufe. Na sasa huyo msichana sijui akikuja Rift Valley kweli mnataka tumwambie atumpigie makofi. Huyo hatuwezi mpigia makofi kwa sababu unatusi aje hata mimi siwezi kubali unaanza kunitusi huko alafu unakuja kwangu. So watu waelewe. Wale Homa Bay mmeonyeshwa, mmeona barabara.
Ile akina Uhuru walikataa kujenga pale, wakapeleka kila kitu Mount Kenya. Wanga kwa sababu alikuwa amekuwa threatened, alikuwa amestuka pia na yeye. Akasema hao watu wasiharibu lami ya William Ruto. Kwa sababu barabara siku huko ni ya William Ruto, hakuna barabara ya Uhuru. Wanga akasema ndio hao watu waelewe kwamba Homa Bay kuna shida. Wakanyaga kwa uvumbi. Tuliona watu walikanyaga kwa uvumbi. Na hiyo ndio shida ya Uhuru. Na Uhuru pia anawapea pesa hao watu. Msikia juzi alipeana 100 million. Na Kukudenja Kaluma hapo na hiyo maneno. So Sifuna na Babu, mimi nataka niwaambie. Na watu kama wewe ni mtu alinda mwananchi, jipange, mambo bado ni mapema kulia. Mnaona Gachagua vile anajipanga? Ni asubuhi saa 12 mmeanza kulia na bado tunaona mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 7 next year. 8 months. Na ni safari ndefu. Sasa mmetoka Homa Bay, mmelia. Sasa mnaenda Meru. Wacha niwaambie, unajua Meru mnakaa hivi ni silent. Huko Meru kuna kijana mrefu anaitwa Geoffrey Ruku. Ni goon, nani ajui Ruku? Ruku is a goon na ni CS kwa hii serikali. Kuna msichana anaitwa Cecily Mbarire pale. Mnawajua hao watu. Hawachekangi na nasikia ameongea na Gachagua, ameambia Gachagua hao watu wasikuje terror. So Gachagua hako na mkono. So Linda Mwananchi waelewe siasa. Kulikuwa na siasa Ol Kalou na walikuwa wanataka kwenda ile siku ya election kule Ol Kalou. Lakini Gachagua akatuma akasema msiingie huko Ol Kalou. Swali rudi nyuma. So hata hii ya Homa Bay hii, kwa sababu nilikuwa nimeona hiyo maneno itafanyika. Hata nikamwambia kwa sababu huyu Chegom 002 ni mtu, unajua huyu jamaa ametoka sales, ametoka hapa Ethiopia, alikuwa anauza sijui nini. Ameingia siasa juzi. Nikampigia simu nikamwambia wacha hii siasa ya kutusi viongozi. Wacha hii siasa ya kupiga kifua na ujienda Homa Bay. Lakini bahati nzuri alirudi. Nikampigia simu saa moja nikamuuliza uko sawa? Akasema ako kwa miwa lakini atapata gari. Ikabidi tumemtafutia gari. Na ni kweli angekuwa hapa angetestify. Nilimpigia simu nikamwambia bro uko sawa kwa sababu nimeona huko kunalia. So sisi tunasema pole kwa watu ambao waliumia, lakini leo mjipange sasa, mjipange. Ya next mjipange bado. Unajua Kaucho pia tumemuona. Amesema sasa huko Homa Bay mlifukuzwa. Amesema Migori ni kuua. Sasa tunataka kuambia Kaucho, Kaucho, wacha kuthreaten watu. Kaucho amesema kwamba mkikuja Migori, mkuwe watu wa heshima. Unajua kuna mtu ananyima kutembea Kenya, lakini kuwa mtu wa heshima. Usianze kutusi kiongozi, unatusi kila mtu, ati juu wewe sasa uko umependwa. Na watu waelewe siasa ya ground na siasa ya Facebook ni different. Siasa ya TikTok na siasa ya ground ni different. TikTok unaweza ongea wewe watu wakufurahie. Lakini ukifika pale unapata watu ambao hawakuelewi, hawakusikii. Ya mwisho tukimalizia, mimi kama kiongozi wa jamii ya Rift Valley, Gachagua anakuja huko kesho. Na sisi tumesema hatutaki kuona damu. Na sisi tunajua kwamba tukipigana wale ambao wataumia ni Wakalenjin, si ndio? Kwa sababu pale hakuna Waluhya, hakuna nani, ni Wakalenjin. So tumesema Wakalenjin wote, kama usikie, kama hutaki kwenda kwa nini ya Gachagua, usiende, kwa sababu hatutaki vita, hatutaki damu imwagike pale. Kama unajua wewe upendi Gachagua, wacha wale ambao wanapenda Gachagua waende pale. Lakini pia nimetoa amri na nimemwambia Waziri Murkomen, kwa sababu Gachagua ni mtu ya matusi. Akiingia pale Emurua Dikirr, akaribishwe, aende aweke maua kwa ngeno, lakini asianze kutusi rais. Hii maana ya kuita rais Kasongo na hapo nyumbani, nimetoa amri. Nimesema the moment Gachagua atashika microphone aanze kutusi mheshimiwa rais, hapo ndio mkutano inaisha. Hiyo mkutano inakunjwa, kila mtu anaenda nyumbani. Kwa sababu na nimetoa amri ya kwamba Gachagua asikie. The moment akitaja William Ruto anasema Kasongo one time. Nimesema wamama wote tokeni tu pole pole kwa mkutano. Watoto wote kama uko 23 years and below, kanyaga nje. Kama uko 49 years and above, kanyaga nje. Gachagua aonane na wanaume kwa sababu hatutaki siasa ya matusi. Tunataka siasa ya sera. Gachagua ingia pale kesho utuambie wewe umesema unajua mtu aliua Ng'eno. Tunataka evidence, tunataka kila kitu. Lakini kama ni propaganda Gachagua, my friend, tutadili na wewe. Thank you.